Najua yuko hapa na simujipigie makofi. Kenya yote iko hapa kwenu leo. Nataka niongee mambo matatu. Jambo la kwanza, katika kura iliyopita wale ambao walishindana kura ya urais ilikuwa ni Rais William Ruto na Raila Amolo Odinga. Kweli si kweli? Hapa wale mlio hapa Trans Nzoia na Cherangani, kama hukupigia William Ruto ulipigia Raila Odinga. Kweli si kweli? Nataka niwatangazie na nyinyi tayari najua mnajua, hao viongozi wawili kwa minajili ya kuunganisha Kenya, kuondoa ukabila, tayari Raila Odinga na William Ruto wanafanya kazi pamoja. Nyinyi mnaunga mkono William Ruto na Raila Odinga wafanye kazi pamoja? Wale wanasema William Ruto na Raila Odinga wafanye kazi pamoja, mnionyeshe kwa mkono. Ndio maana nataka niwaulize, kama ulipigia William Ruto, uendelee kupigia William Ruto na uendelee kumsupport. Kama ulipigia Raila Odinga, ujue kwamba Raila Odinga na William Ruto wanafanya kazi pamoja. Kwa hivyo na sisi kama mashabiki wao huku mashinani tushikane, tukue pamoja kwa minajili ya kuendeleza Kenya mbele. Tuko pamoja ama tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Pili, nyinyi hapa Cherangani mnalima mahindi, mnalima mahindi, hamlimi mahindi. Tunataka tuwashukuru kwa sababu mnalisha Kenya. Hivi leo tunavyoongea, Kenya hakuna njaa kwa sababu ya bidii yenu kama wakulima. Na hapo mbeleni, siku ya marais wale wengine, mnajua mbolea ilikuwa inatoka shilingi 7,500. Chini ya William Ruto mnanunua mbolea 2,300, 2,500. Nataka niwaulize wale wanafiki, wakati wa marais wengine, wakati mbolea ilikuwa 7,500, mbona hamukupanga maandamano mkaandamania wa marais? Wakati Ruto amepunguza mbolea, mnataka kuandamana na mbolea iko chini. Wakati mbolea ilikuwa juu chini ya marais wengine, mbona hamukuandamana? Mnanielewa hamnielewi? Mnanielewa hamnielewi? Hii leo tunavyoongea, bei ya maziwa ilikuwa shilingi 20, ilikuwa shilingi 30. Chini ya serikali ya William Ruto, bei ya maziwa ni shilingi 50 kupanda juu. Kweli si kweli? Nataka niwaulize, kulikuwa na marais wengine mbeleni waliwanunulia maziwa bei ya chini, mbona hamukuandamana wakati mlikuwa mnanunuliwa maziwa bei ya chini, na leo bei ya maziwa imepanda, ndio mnaleta fitina kwa serikali ya William Ruto? Ni fitina ama si fitina? Ni fitina ama si fitina? Nyinyi mnataka watu wa fitina? Nyinyi mnataka wakora? Nyinyi mnataka watu wa ukabila? Ndio maana huko mbeleni mnajua Rais William Ruto alikuwa na naibu wa rais ambaye alikuwa mjeuri. Jamaa siku yote ni mkabila, siku yote ni kugawanya Kenya. Akiuliza wapi barabara za hapa kwenu, akiuliza wapi stima, anasema watu wa Trans Nzoia kura yenu ni kidogo, na hamukupigia William Ruto ati hamuna shares. Tukasema Kenya ikiendelea namna hii, nchi yetu itachomeka na hatutakuwa na nchi ya kurithi kwa watoto wetu. Ndio tukajitolea na hao wabunge wengine, nikaleta mswada bungeni, tukasema William Ruto, huyu mtu anakuwa naibu wa rais wako, sio akubaliki chini ya sheria kuendelea kuwa naibu wa rais. Alienda nyumbani, hakuenda nyumbani? Alienda nyumbani, hakuenda nyumbani? Baada ya yeye kwenda nyumbani, tayari maendeleo mmeanza kuyaona mashinani. Tulimuondoa kwa sababu alikuwa mkabila. Nataka tutangaze tukiwa hapa Cherangani, the impeachment motion ambayo tulileta bungeni na ambayo ilipigiwa kura na both National Assembly na Senate haikuwa ya kabila, ilikuwa ya mtu mmoja, Geoffrey Rigathi Gachagua. Na huyo hapa niwaulize, mtu akitokea hapa aenda ibe mali ya mwenyewe? Halo? Jamaa akitokea hapa kwenu aenda ibe mali ya mwenyewe, ashikwe na polisi, apelekwe kotini, koti iseme afungwe miaka 10. Watu wa Cherangani watakuwa wamefungwa? Watu wa Cherangani wamekuwa wamefungwa? Si ni mwizi mmoja amefungwa? Hivyo hivyo Rigathi Gachagua alipoondolewa, si jamii ya Wakikuyu, si jamii ya Wameru, si jamii ya Waembu iliondolewa, ilikuwa ni jamaa mmoja ambaye alikosea sheria za Kenya, tukamuondoa. Na hivi leo tunavyoongea, halo, Kenya iko na naibu wa rais ambaye anashikalisha watu wote. Nikimalizia niwaulize nisiwaulize? Niwaulize nisiwaulize? Nyinyi mmesema ni William Ruto ni two term. Nyinyi mmesema William Ruto ni two term. Mmesema mtaombea William Ruto kura mahali, kila mahali. Wale wanasema two term wanionyeshe two term, two term, two term. Nimalizie, niwaulize nisiwaulize? Watu wa Cherangani, kina mama mko hapa? Watu wa Cherangani vijana mko hapa? Watu wa Cherangani wazee mko hapa? Nataka niwaulize na mnijibu vizuri. Mwenye ako ndani na mwenye ako nje, nani usikia raha? Nataka munijibu vizuri. Nyinyi watu wa Cherangani munanielewa?
Mnanielewa vizuri? Nataka munijibu, mwenye ako ndani na mwenye ako nje, nani usikia raha? Mumesema ni mwenye ako ndani, ndani wa serikali, serikali ya William Ruto. Mimi nasema ndani ya serikali, sisemi hiyo mambo ingine mnafikiria. Asanteni sana watu wa Cherangani, turudi hapa ama tusirudi? Turudi hapa tena. Na mimi nimewaletea shilingi 100,000 ndio mjiendeleze kama kina mama wa hapa Cherangani.
Makofi, makofi, makofi. Shilingi 100,000 imekuja. Nimempatia ruhusa sana kwa sababu yeye ndiye alifukuza mkabila. Mpige makofi tafadhali. Sasa ninataka kwenda kule Shinyalu. Mnajua Shinyalu? Kwa Mungwana. Wapi ngoma ya Mungwana anaitwa Freddy Kana? Tafadhali nipatie DJ. DJ wewe, DJ wewe. DJ amelala darasani. Wewe huna ngoma. Shinyalu oye! Ndio hii Shinyalu inazungumza yote.
Aya, Shinyalu oye! Mimi niko hapa, naitwa Freddy Kana, jinsi mmesikia, na nimefika hapa kuungana pamoja na wenzangu kuja kutimiza falsafa yake rais wetu ambayo tuliwaahidi tukitafuta kura kwamba mkitupatia kura tutainua kutoka chini hadi. Basi leo ni siku ya kuinuana.